Tume ya Huduma za Mahakama imependekeza uteuzi wa jaji wa mahakama ya rufaa Martha Koome kama jaji mkuu wa Kenya na rais wa mahakama ya upeo. Koome mwenye umri wa miaka 61 aliwapiku waniaji wengine 9 waliokuwa kwenye mchuano wa kumrithi David Maraga aliyestaafu mwaka uliopita.
Saa chache baada ya mahakama ya rufaa kuweka pembeni agizo la kusitisha tathmini ya mahojiano ya kujaza wadhifa wa jaji mkuu na kutangaza chaguo la tume ya huduma za mahakama JSC kuhusu anayefaa kuchukua usukani kutoka kwa David Maraga,
The JSC has unanimously recommended the appointment of Honorable Lady Justice Koome Martha Karambu, Judge of the Court of Appeal, as the Chief Justice of the Republic of Kenya, and has submitted her name to His Excellency the President for appointment.
Jaji Martha Koome aliye na tajriba ya zaidi ya miaka 30 katika fani ya wanasheria aliwalambisha sakafu wa waniaji wengine 9 waliokuwa kwenye kinyang'anyiro baada ya siku 10 za mahojiano ya kina.
The Commission wishes to thank all the candidates, Kenyans, and all stakeholders for their participation in the recruitment process.
Koome alikuwa miongoni mwa waliotia fora katika mahojiano hayo
If God willing, you become the Chief Justice of the Republic of Kenya.
na uteuzi wake ulipigiwa upatu kutokana na ujuzi wake kama jaji mzoefu na shinikizo la usawa wa kijinsia katika ngazi za juu uongozini.
The Commission wishes to congratulate Honorable Lady Justice Martha Koome for becoming the first woman Chief Justice of the Republic of Kenya.
Tangazo la JSC likitanguliwa na fununu za ni nani angependekezwa kumrithi Maraga. JSC kidinda kuweka peupe orodha ya wawaniaji na alama walizojizolea wakati wa msasa wa jaji mkuu.
No, our duty was to select the best candidate, and that is the name we have given you. Thank you very much.
JSC imemwandikia rasmi Rais Uhuru Kenyatta kuhusu pendekezo la Koome kama jaji mkuu ili amteue. Jaji wa mahakama ya rufaa Martha Karambu Koome anaingia kwenye daftari ya kumbukumbu kama mwanamke wa kwanza kuteuliwa kama jaji mkuu wa taifa la Kenya na rais wa mahakama ya upeo. Lakini ana kiunzi kimoja tu cha kuruka, kupigwa msasa na bunge la kitaifa, na iwapo atakubalika, basi rais amteue rasmi kama jaji mkuu wa tatu chini ya katiba iliyoidhinishwa mwaka 2010. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen, Nairobi.